Alaikum, angalia Uhondo uchachue macho. Karibu katika kipindi adhimu cha Kiswahili, kipindi cha Uhondo kinakuelimisha, kinakuburudisha. Leo tuna mambo mengi sana ambayo ni ya Kiswahili, hayajapatikana sehemu yoyote, yanaonekana tu barabarani, lakini hajaongelewa sehemu yoyote zaidi ya Uhondo. Langu jina naitwa Mama JJ, sahani ya dongo mwenyewe nachakana kuzeeka na maua yangu. Na hiyo sahani ya mchakura chini, sahani ya thamani kabisa ya Dina Marios TV. Likipita juu tunalidaka, likidondoka chini
Twaliokota.
Tunaliokota.
na siko peke yangu, jopo limekamilika.
Tuko vere.
Naitwa Kisia Shabani Jitu Mtumba, tuko hapa leo.
Naitwa MC Mama Tariki aka Kifurushi.
Be?
Uhondo!
Kifurushi mama chenye nazi kidogo na vya kutafuna tafuna muhogo.
Asante. Jamani, leo hatuko peke yetu. Kama alivyotanguliza mama Tariki. Leo tuna kifurushi hapa. Leo tunatamba na vifurushi. Hebu kabla ya yote naomba kifurushi Diana. Tunaomba vifurushi hivyo. Tuna mgeni wetu leo anaitwa Diana.
Kifurushi kama kifurushi.
Mgeni tunaye?
Na tunatamba naye.
Kifurushi hicho kifurushi.
Hivi tutavila sisi.
AK yangu kifurushi jamani. Mambo ya kifurushi.
Unaona?
Vitu hivi.
Tuko na mgeni wetu anaitwa Diana, ni muuza vifurushi pale Ubungo. Lakini sio Ubungo tu, anatembelea sehemu mbalimbali kulingana na wateja wake. Diana, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Diana, natokea Ubungo ila naishi Kinondoni. Ubungo nafanyia biashara zangu, nauza vifurushi.
Diana, umesema unauza vifurushi sehemu mbalimbali. Labda wateja wako ni jinsia gani hasa?
Wateja wangu zaidi sana ni wanaume, japo sasa hivi hata wanawake wanakula, lakini wanaume ndo zaidi.
Na wanaume wanapokula labda wanakupa matokeo gani?
Yeye mtu anaweza anakwambia nataka nile kifurushi, nataka aidha nataka kupata mtoto au nataka kuongeza kitu fulani, ndio maana ananunua kifurushi.
Tali.
Kwa maana hiyo Diana, sasa mmekuwa kama vile madaktari, yani katika udaktari mnaingia mnatoka. Mnakuwa mnatoa mpaka ushauri na saha tena.
Kwenye ushauri hapo mimi siwezi nikasema nitatoa ushauri kwa sababu mimi ni mwanamke, anayekula ni mwanaume na matokeo anayapata ni mwanaume, sio mimi.
Na matokeo wana
Mimi ni mwanamke. Kwa sababu yeye anakuambia mimi nakula nampelekea mtu fulani. Nakula mimi sina mke na nitavipeleka wapi?
Kwa maana hiyo na wateja wenu si wale wale wa barabarani ambao mnajuana. Ukishauza biashara kwa muda mrefu na unazoeana na yule ambaye unafanya naye biashara. Labda ndio nasema huwa wanawapa matokeo mazuri, labda anasema
Mtu anakuambia kifurushi ni kila mimi kinanisaidia. Anakuambia mimi ni kila kifurushi kinanisaidia. Ni kila hivi kinanisaidia. Kwa hiyo unakuta una wateja wengi.
Na upande labda wanawake, kwa sababu ni jinsia mbili tofauti, umesema na kina mama wanakula. Labda na kina mama nao wanakupa matokeo pia? Au wenyewe wanasemaga kinawasaidia kitu gani?
Kwa upande wa kina mama sijawahi kupata matokeo yoyote.
Hujawahi kupata matokeo eh?
Na sijasikia mtu anaongelea vyovyote, ila wanaume ndio wanaongelea hivyo.
Labda Diana, katika utayarishaji wako wa vifurushi hivi unaweka labda nini na unachanganya nini na nini, kwa sababu tunaona ni mchanganyiko maalum kama hivi.
Mchanganyiko unakuwa kama hivi. Hapa kuna nazi, kuna karanga, kuna tangawizi. Hapa bado ni muogo. Muogo ambao ulikuwa ni huu hapa, na umenya na uchanganya umu. Ndio ukichanganya vinakuwa vitu vitano. Hata sasa hivi kuna wengine wanaweka mpaka tende.
Tende.
Mambo ya tende haya.
Hata ukiweka tende inakuwa ni gharama. Kikiwa na tende ni 1000. Lakini kikiwa tu na vitu hivi ni 500.
Ni 500.
500.
Lakini Diana, zamani mimi nishawahi kula hivi. Sikula labda kwa nia mbaya, wakati mwingine wanataka tu,
Mama anajihami.
Ama wanajitetea.
wakati mwingine tu wanataka utoe mate ya kisirani mdomoni. Lakini kulikuwa hamna tangawizi. Hii tangawizi imekujaje sasa hivi?
Hii tangawizi tumeanza kuweka hata sio muda. Kuna wengine wanaweka, kuna wengine hawaweki. Alafu pia sasa hivi unakuta mtu anakuuliza kifurushi kina tangawizi, ukimwambia hamna mtu anaacha. Mwingine tena anakuja kama kina tangawizi mimi sitaki. Yaani wapo tofauti, wateja wanabadilika.
Ndio.
Diana, udugu wangu mimi kwanza nakupongeza.
Be. Asante.
Nakupongeza kwa kifurushi hapa hapa mimi nimeshika, lakini inawezekana nimeshika watoto hapa mapacha.
Uhondo kwenye kifurushi.
Uhondo! Diana, hapa kifurushi watoto wa mapacha hawa hapa mbele yangu.
Unawaona?
Nawaona. Diana, kuna watu au mimi mwenyewe tunavyozungumzia kifurushi. Kifurushi hichi kinasaidia nini? Kifurushi hichi kina nini na nini? Kina faida gani? Maana unatakiwa utufafanulie kuhusu hichi kifurushi Diana.
Sawa. Kifurushi mimi kwa upande wangu ninavyojua, kwanza kimetupa ajira.
Ndio.
Kwa sababu mtu anayebeba ndizi 100 na mimi naitengeneza hivi naweza nikatengeneza vifurushi vyangu 70.
Ndio.
Hatulingani.
Ehe.
Diana sasa.
Kwa sababu mimi na karanga hizi hapa hizi, nina nazi nimeshazifunga.
Diana uko vizuri.
Kuna nazi kipande, kuna karanga ambayo ni tupu, kuna vifurushi, kuna muogo.
Ndio.
Kwa hiyo vifurushi kusema kweli vimetupa ajira. Kwa sababu unaweza ukaingia barabarani Hata ukisema umelaza mzigo, hujamaliza, huwezi ukakosa msingi, huwezi ukakosa hela ya mchezo.
Mm.
Ila tu ni juhudi zako.
Ah. Haviharibiki.
Vinaharibika.
Ehe.
Kwa sababu hicho hapo nilichokupa sasa hivi, ukikiacha mpaka saa 4 huwezi ukakila.
Wewe.
Mpaka saa 4 usiku.
Kinaharibika. Kinaharibika. Kwa hiyo hivi vinaenda kwa masaa. Kwa sababu mwingine anaweza akatengeneza asubuhi, akija kuuza sasa hivi, kile kifurushi kimeharibika.
Mm.
Na ndio maana asilimia kubwa ukichunguza wanaouza vifurushi wote wanaingia usiku.
Sawa. Sawa Diana.
Ah, ndio.
Wewe mzigo wako wa vifurushi au nazi, miogo unavitolea wapi?
Mimi nachukua Buguruni. Nazi napita, mimi natoka Kinondoni,
Buguruni.
Mm.
napitia Ilala nachukua nazi na karoti. Kwa sababu Buguruni nazi ni bei.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikipita pale Ilala nikichukua nazi zangu za 5,000 na karoti zangu za 2,000, mimi naondoka Buguruni.
Mm.
Na kule nachukua karanga, mifuko ya kufungia vifurushi na muhogo.
Ndiyo.
Mm.
Nikishatoka pale naingia Ubungo. Ndio nakofanyia mara nyingi sana shughuli zangu.
Ah, kwa Ubungo.
Ubungo. Sawa Diana, tunataka kujua design ya miogo unaotumia kwenye kifurushi chako.
Ah.
Ni miogo hii hii ambayo tunachemsha au miogo ya design gani?
Mhm. Mm.
Kwa sasa hivi hata muhogo wa kuchemsha unaweza ukautumia kwa sababu miogo sasa hivi ni shida. Ila kuna kipindi ikifika ule muhogo wa kuchemsha mimi siwezi nikauchukua nikautengenezea kifurushi.
Ndio. Ndio.
Mm.
Pia kuna mingine unakuta kuna muhogo unaitwa rasta.
Hapo unao?
Muhogo wa rasta tena.
Hapa sina.
Hapo kuna muogo
Jamani.
Hapa sina. Ile
Ndio maana
unaitwa rasta jamani.
sasa hivi
umeshika rasta nini Diana?
Uhondo.
Uhondo!
ile kwa sasa hivi upatikanaji wake ni changamoto, haipatikani.
Diana una mambo.
Hata haipatikani.
Rasta hiyo.
Huo muogo wa rasta.
Yaani ile ule ndio special kwa vifurushi. Na huu hapa ambao hii hapa ni cheupe.
Mm.
Huu unaitwa cheupe jamani,
Cheupe ndio nani?
Hebu huo cheupe.
muogo cheupe huo.
Cheupe huo ndio kibanda meno hiyo.
Cheupe.
So kila muhogo una vifurushi
Jamani, muhogo cheupe kibanda meno mmeuona?
Udugu si utupe huo.
Muhogo kibanda meno hatari huko hapa tuko nao.
Na muogo gani tena unao hapo?
Na uuzaji wake ipo tofauti kwa sababu wewe unaweza ukaenda sokoni ukaikuta ile miogo ya kukaanga, akakuwekea fungu unakuta anakuambia hivi. Anakupimia hivi afu anakuambia 2,000.
Ehe.
Ile ya kukaanga ile. Lakini hii hapa hii unaweza ukakuta akakuwekea hivi 2,000.
Mitatu.
Kuna mitatu, kuna miwili, kuna minne.
Sawa.
Ila kwa sasa hivi kwa sababu miogo ni changamoto, unaweza ukakuta akakuwekea miwili 2,000, mmoja buku. Inategemea na soko litakavyokuwa siku hiyo.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi upatikanaji wa miogo ni changamoto. Kuna kipindi miogo unaweza ukaenda sokoni na 15,000 ukapata mzigo wote, lakini sio sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi miogo yake ni changamoto. Hii miogo ya kama ukichukua miogo hii ya kukaanga ule wa Tanga ule, kidogo sasa hivi unaweza kaubeba, lakini hauna ubora kama huu.
Mm.
Kwa hiyo huu cheupe ukichemsha unaiva.
Aya.
Huo unaiva.
Kibanda meno hiyo.
Na huo mwingine?
Huu hapa huu. Huu kuna kipindi unaiva, lakini sasa hivi huu hapa nikisema ni yani nikikuuzia nikakwambia unaiva hapo nimekuongopea.
Au hivi.
Kapigwa mtu.
Unaitwaje nao huu?
Huu kwa jina sisi tunaita madumuzi, lakini kwa jina lingine ndio sijajua ni jina lipi.
Unaitwa madumuzi.
Madumuzi.
Madumuzi. Ambao hapo mbona huu na huu unaona maganda yake kama mawili tofauti Diana.
Yako tofauti kabisa.
Mm. Huu nini?
Huu una ganda nene.
Haya bwana, Diana, kwanza mimi nikiliangalia jicho lako, mmeliona jicho la Diana?
Tumeliona kasinzia.
Na biashara anaoifanya, kwa sababu hizi biashara unatakiwa hapo uendane na jicho moja akilipiga kwenye yale malori. Jamani, nauza kifurushi.
Kaitwa.
Mwenye lori anasimama kwanza. Unajua lori linapiga pia. Lazima atizame kwanza jicho la Diana. Diana, tunakuona watu wanakutazama leo, umepata bahati kwenye Uhondo. Umetokea wapi kabla kuuza miogo, kabla kuuza vifurushi? Stori yako ya maisha kidogo tu, hebu tupe. Ulianzia wapi?
Kabla nilikuwa nauza biashara ya ndizi.
Mm.
Na chanzo cha kuuza miogo ilikuwa Ramadhani, sijui kwa sababu hii miogo sasa hivi ni mwaka wa pili, wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Ndio.
Mm.
Nilikuwa nauza ndizi, unakuta unabeba ndizi, unabeba embe, unabeba mzigo mkubwa, unaweza kutumia msingi wake hata 40,000, lakini ukija kusema umepata faida kubwa ni 10,000 au 15,000.
Mm. Ndizi hizo?
Ndizi
Ndizi na embe.
Ehe.
na embe. Sasa kipindi cha Ramadhani ilikuwa mchana watu si hawali.
Mm. Mm.
Nikawaza. Kwanza nilipumzika, yani nikaa nyumbani nikajikuta msingi karibia wote nimekula.
Mm.
Siku hiyo nilivyotoka nimeenda sokoni, nilienda sokoni, nakumbuka nilienda sokoni na 10,000.
Ehe.
Nimeenda nimechukua vitu, tena nilianza na vitu vichache sana.
Mm.
Hivi vifurushi nilianza na vifurushi 15. Nimetengeneza kipindi hicho nilikuwa nauza natembeza Kariakoo.
Mm.
Nimeuza, nimeuza, nimerudi, lakini kaja kupiga mahesabu. Kana kama huku kuna hela. Kwa sababu hela ambayo nimeipata nimeingia na 10,000, nina hela nilirudi naye ni vitu viwili tofauti.
Mhm. Mm.
Ndio chanzo cha kuanza kuuza vifurushi.
Mm.
Lakini pia vifurushi vinatupa sana ajira, japo tunadharaulika sana.
Watu wanawadharau kwa sababu mnauza vifurushi.
Yaani sana. Kwa sababu mtu anaamini wauza mabeseni, sio kwamba vifurushi tu. Anaamini muuza beseni yoyote ni malaya.
Changamoto hizo.
Kwa sababu mnapita usiku.
Baadhi, lakini baadhi wana tabia hizo.
Baadhi ya wengine, kuna baadhi ya wengine, mbona mtu anakuambia mbona fulani unakata nini, mbona fulani hivi na hivi. Mbona fulani yupo hivi.
Kwa hiyo wanaume wenyewe ndio wamekuwa hawana siri tena hata kama wakiwachukua.
Ina maana kuna mtu alishawahi kusema kitu kuhusiana na kazi yenu.
Wanaongea sana. Yaani mtu anaweza akakwambia hivi, wewe ukitaka kutoka na muuza beseni wa aina yoyote, kila siku akija muungishe vitu vyake vya 2000 tu. Wanaongea. Unakuta mtu anaongea, yani mimi nipate shida kumtongoza mtu anayeuza beseni.
Aya.
Kwa nini nipate shida? Wewe akija hauli wewe wanunulie wezie.
Vya 2000.
Kwa hiyo yaani unaweza kupita sehemu mtu kila akipita namba vifurushi, na ukisha mwingine akishaona ameongea, unakuta yule mteja sasa anaondoka, hanunui tena, anatafuta tena mtu mwingine. Hata kama kuna kila siku, yaani unajua kabisa sehemu fulani nikienda kuna watu wanachukua. Akishaona ameweka yale mambo yake umekwepa na anahama, anatafuta tena mwingine.
Mwingine.
Atakayekuja huyo tena mwingine kama asipotumia akili, ndio yale ambayo inatokea, anatoka naye mwisho wa saa anakuja anatangaza.
Anakubali.
Na kisha tangaza, usitegemee tena pale biashara itakuwepo eneo hilo.
Hamna biashara.
Lazima uhame.
Lakini yeye iko kwenye biashara nyingi, ni wewe mwenyewe jinsi unavyojiweka.
Biashara yani biashara, ila mimi na imani sana biashara hii ya kwetu tunadharaulika sana. Kwa sababu hata mwingine muda mwingine unaweza kuwa upo hujaingia kwenye biashara. Upo kwenye daladala umekaa unasikia yani ukitaka wauza vifurushi wengi malaya sana.
Unasikia?
Unasikia kabisa.
Na roho inauma.
Yaani unajisikia vibaya, unajiuliza mimi nafanya hii biashara alafu mtu anaongea kama hivi.
Lazima aumie.
Diana, asili yako ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Iringa.
Mtu wa Iringa. Diana, umeniambia ulianzia kwenye ndizi, sasa hivi uko kwenye miogo. Safari yako ya mwanzoni kabisa, kwa sababu mabinti wengi wakija Dar es Salaam kuna vitu wao wanaanza navyo. Ulikuja kutoka Iringa tu moja kwa moja nauza ndizi ama kuna kitu ulianzia?
Kuna kitu nimeanzia. Nimeanza na kazi za ndani. Nilipotoka kwenye kazi za ndani, nilianza kukaa mwenyewe, ndio nikaanza kufanya biashara.
Oh.
Nilianza kazi na kazi ya mama ntilie. Kazi ya mama ntilie unakuta unapewa mzigo au sahani zinaweza zikawa hata sahani 20, alafu unaambiwa uzisambaze hizi zote, ya kwako pale ni 5,000. Isipoisha hiyo ujue bosi anakukata.
Kwenye mama ntilie sasa huko.
Kwenye mama ntilie.
Eh bwana.
Mama ntilie anaweza akakwambia hivi, wewe hata kama hajali kama wewe ni mgeni, ukifika pale anakupa sahani hata kama 20. Nenda kaziuze, katafute wateja. Na ndio maana asilimia kubwa mama ntilie waliokuwa wengi. Unakuta jikoni yupo yeye mwenyewe. Lakini yeye anakwambia anapika, anajua na wadada zake, ana wadada kadhaa. Anaweza kapika huyu mdada huyu sahani 10, huyu 10, huyu 10, utajua wewe kwa kwenda kuziuzia. Sasa nilipoenda nimefanya vile niliona nikaona siwezi, nikaingia kwenye ndizi. Kipindi hicho na mtoto wangu ni mdogo. Nimetoka kwenye ndizi nilipotoka hapa nikaingia kwenye ndizi, nimefanya ndizi nikaona sielewi, ndio nikaamua kuingia kwenye vifurushi. Lakini toka nimeingia kwenye vifurushi, vifurushi vina hela.
Baba mtoto.
Vifurushi kusema kweli vina hela ukiwa na juhudi ya kutembea. Kwa sababu unaweza ukachukua miogo kama huwezi kutembea na usimalize.
Mashallah. Sawa.
Sasa mimi napigaga mahesabu. Ile mchana nikishafika pale Ubungo naweza nikatengeneza vifurushi vyangu 20. Napita navyo mitaani, nazunguka mpaka saa 9 narudi Ubungo. Hapo nishauza vifurushi vyangu 20. Nikirudi pale naweza nikakata vifurushi vyangu 30, vifurushi vyangu 60 ambavyo ni vifurushi vya 30,000.
Ndio.
Hapo sasa ni juhudi zako wewe kutembea mle kwenye magari, kwa sababu tupo wengi kwa kweli. Ni juhudi zako wewe kutembea uuze. Sababu unaweza ukatengeneza vingi na vikalala. Lakini mimi ninachomuombaga Mungu kila siku, nadhani nikifika jioni natengeneza vifurushi vyangu 60. Namwambia Mungu viishe, hata kama vifurushi vikiisha, ila hata vikibaki visizidi 10.
Kweli.
Ambapo najua mimi mwenyewe nishapata yangu ya mchezo na faida imebaki na msingi.
We bwana unacheza mchezo shoga.
We.
Michezo lazima tucheze kwa sababu bila hivyo maisha huwezi ukaendesha. Na
Ni kweli.
Sawa.
hela pesa ndani haikai.
Una michezo mingapi labda?
Hiyo siri yangu.
Siri ya kampuni.
Anayekuangalia naye anauza miogo ajue faida yake ni ipi. Naweza nikacheza michezo 6, nikacheza michezo 2, hii ndio faida ya kifurushi changu.
Hapo sawa. Kwa mchezo mimi naucheza na mchezo wa 10,000 kila siku.
Umemshinda hata mtu anajiajiri.
Mashallah, umeweza.
Na nyumbani na 2,000 kila siku na Jumapili 10,000.
Kwa jumla na michezo mitatu.
Ana michezo mitatu.
Jumla na michezo mitatu. Na yote hiyo unalipa kila siku.
Nalipa.
Kwenye kifurushi hiki hiki chenye karanga
Tangawizi
Hivyo hivyo.
hiki hiki.
Hivyo hivyo.
Mashallah, umeweza.
Bwana, wanawake jamani tuna
Mimi kuna kitu amegusia hapa.
Kati
Kwa sababu tunawauzia watu wenye maroli. Nataka nijue changamoto zile za kupishana na magari, maroli yale. Hamjawahi kupata athari?
Tunapata, lakini sema ndio inabidi barabara ikiwa ni ngeni, haujawahi kuuzia, inakuwa ni ngumu, watu wanakuwa hawajui. Lakini wakisha kuzoea, hata bodaboda mwenyewe anaweza akawa anakuja huko anakuja mwendo, lakini akisha kuona anapunguza mwendo.
Anasizi pale.
Kuna
Lakini kama umeenda ile barabara hakuna mtu anayeuza hivyo, kwa hizo changamoto lazima unaenda unakuchanganya unakutana na bodaboda huyu hapa. Lakini wakishazoea, sisi tutafanya kazi bwana. Sisi taweka hata tu umuuzie mara moja, sisi tunasubiri. Ila kuna mwingine hapo hapo anaweza akamwambia mimi sisubiri, nipishe nipite. Kwa hiyo tunatofautiana.
Sawa.
Na kuna wale ambao walishapata ajali.
Wapo.
Wapo.
Kila biashara mjini hapa ina changamoto zake. Kwanza nakurudisha nyuma kwenye kazi zako za ndani, ulipata changamoto gani?
Kwenye kazi za ndani changamoto alikuwa bosi wa kiume.
Mabosi wa baba hao.
Yule mama alikuwa ni mfanyakazi na yeye mwenyewe ni mfanyakazi, lakini anaweza kaamua tu siku anakwambia unakuta haendi kazini.
Baba huyo.
Alafu nyumbani hamna mtu.
We na yeye tu.
Na jicho la Diana mnaliona.
Baba huyo.
Uhondo.
Uhondo.
Unajikuta sasa mpo wenyewe.
Ehe.
Bosi ataka uhondo.
Ndio.
Ai, kifurushi tena.
Mpo upo yeye au na yeye yupo huko. Anaweza kwambia nenda chumbani kafanye kitu fulani.
Anakutuma yani.
Anakutuma chumbani.
Anakutuma.
Na wewe unakwenda.
Chumbani kwa mkewe.
Hasa kwa sababu nakuwa hujui ana lengo gani, kwa sababu na pia ni bosi.
Ngoja Diana, chumbani kwa mkewe.
Diana, usiende haraka haraka, hapo ndo tunapataka sisi hapa.
Chumbani kwa mke wake, chumbani kwao.
Anaweza akakutuma chumbani kwao, naomba kaniletee kitu fulani.
Ndio.
Umeona shida hiyo?
Alafu akisha kutuma ujue yeye nyuma anakuja. Wewe hujui kama mtu nyuma yako anakuja.
Anakuja.
Unakuja tu kushtukia mtu yupo ndani.
Kafunga mlango tena.
Na wakati wewe una mazoea kusafisha chumba chao.
Au?
Kusafisha chumba, nakumbuka nilipokuwa nafanya kazi mimi, kusafisha chumba, yule mama hakuwahi kuniruhusu. Yaani akikuruhusu chumbani kwake, yupo mwenyewe.
Aha.
Hakuwa na ile mazoea kusema nenda unakutana na bosi mwingine katandike kitanda, yule hakuwa hivyo.
Diana, wakati wewe unaingia chumbani sasa, labda bosi amekutuma kitu. Na wewe yani huamini kama bosi atakufuata chumbani kule. Labda alivyokuwa anaingia kilikuwa kinatokea kitu gani?
Anamnyatia.
Yaani siku hiyo alivyoniagiza chumbani, akaniambia, kwa sababu mimi nilikuwa na bahati nzuri mimi kazini nilikuwa naenda na kurudi, nilikuwa nakaa na shangazi kule Mbagala na dadangu mtoto wa mamangu mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naenda na
Na kurudi.
Na kurudi
sasa nikajikuta nakaa wiki Jumamosi narudi nyumbani. Sasa siku hiyo akaniambia nenda chumbani, nimeenda. Nakuja kushangaa sasa, mbona nimeingia, mbona kama ni kwa bafuni? Si aliniambia nikasafishe bafuni. Nakuja kuzinduka mbona kama kuna mtu.
Bafuni. Bafuni huko huko?
Yeye kashatoka kule, yupo chumbani. Kakaa pale sababu chumba chao kilikuwa choo na bafu. Sasa mimi nipo huko nakuja kuzinduka mtu, nakuja kushtuka kama
Mambo ya self container.
Hapo ushasafisha sasa kule?
ndio nipo kule nasafisha. Nakuja kushtuka mbona kama huku nyuma kuna mtu. Nikaja kumuona. Baada ya kumuona ananiambia usiogope, sina madhara na wewe. Sasa mimi nakumbuka na shangazi yangu alikuwa ananiambia, anakwambia hivi, anakwambiaje mwenyewe? Mimi ndicho hata mwanaume simjui, nilikuwa bado mdogo. Anakwambia hivi, yaani kwenye maisha yako ogopa sana wanaume.
Diana, nyanyua sauti.
Anakwambia hivi,
Kafika sehemu tamu Diana.
Wewe unafuna
ogopa sana wanaume
Wanaume, shangazi
wanaume.
kwa sababu mimi nimelelewa na shangazi yangu.
kakwambia.
Shangazi ni baba Diana.
Ila yule alikuwa ni shangazi, hapo nishatoka kwenye shangazi wa baba. Nimetoka kwenye nimeenda kwa shangazi, huyo ni shangazi yake dadangu ambaye ni mtoto wa mamangu mkubwa.
Aha.
Sawa.
Kwa shangazi muda mwingine tulikuwa tunakaa tunapiga story. Basi alivyokuwa ananielezea vile, sasa mimi nikamuuliza huyu baba na amefuata nini? Nikamwambia bosi, samani, nimebandika maharage. Nilipotoka hapo
Diana, mbona unanishikamie sasa?
kusema ukweli,
Uhondo!
Yaani hisia, yani Diana zile hisia za kipindi kile zimemjia.
yaani nilipotoka hapo kusema kweli sikurudi tena.
Ananishikamie.
Memjia.
Sikutaka tena kuendelea na kazi za ndani. Nikatoka pale nikaenda, nilipotoka vile kweli alikuwa naona anachambua maharage ila nilikuwa sijayabandika kwa sababu yule mama alikuwa na tabia uyaloweke kwanza ndio uyabandike.
Kwenye kuangalia maharage au uongo uongo haya.
Kwa hiyo nilipo nani pale nikatoka nikamwambia nenda kuangalia maharage. Ah, nenda urudi sawa. Ameweka hela pale.
Mtama kwa watoto.
Za kukutega.
Anakutishia
Watoto wa mjini wanaita ulimbo ule.
ili uvutike.
Ameweka hela pale, nikamwambia sawa narudi. Nilipotoka pale kwa kweli sikurudi tena. Nilipo ile siku Jumamosi nimeenda nyumbani sikurudi, ndio nikaenda kuanzisha biashara ya mantilie ya kwangu. Nilikuwa nauza usiku pale Mbagala Kongowe.
Na hapo ulikuwa hujawahi kukutana na mwanaume.
Daraja.
Unapambana.
Diana, umemkimbia bosi huku mwenye ushawishi. Umekuja kwenye kazi ya mama ntilie. Mimi mara nyingi huwa nasema ile ni kazi hatari kwa sababu watu tunaona Watu wakipeleka chakula sehemu, usipokubali kushukwa sehemu fulani, watu wanunue chakula chako. Wewe ulipata changamoto gani katika biashara ya mama ntilie?
Hiyo biashara ya mama ntilie nimekuja kufanya kati, yani hiyo ya kuajiriwa au ya kwangu mwenyewe.
Ya kwako mwenyewe.
Ya kwako mwenyewe kwanza.
Ya kwangu mwenyewe mtu hawezi kunifanyia ujinga kati nipo ofisini kwangu. Hapo ni kitu ambacho sababu pale ilikuwa ni usiku, napika pale nyumbani kwa shangazi usiku, nabeba majungu yangu naenda nakaa pale barabarani.
Ya uliokuwa umeajiriwa.
Unauza.
Ya kuajiriwa ni yani nilivyoenda siku moja tu sikurudi tena kwa sababu nimepewa vyakula vile kwenda kusambaza, hata mteja hata
Ukupata.
Kumbukumbu ya wale watu huna.
sikupata. Kwanza unakutana na mtu anaanza kuambia weka hapo kwanza tuzungumze. Sasa tuzungumze, mimi nimekuja kuuza chakula au kuzungumza?
Diana, hii kazi yako ya sasa hivi ya vifurushi, kuna wale wanaume wa gereji maana wanajaga wale gereji washatengeneza vitu vyao wamekaa. Sasa wewe ndo unapita pale na beseni lako kwenye 1 na 2, unapata changamoto gani wanaume wakiwa 15 20 kwa pamoja?
Hatari.
Mimi sehemu hizo siingii hata siku moja.
Gereji hiyo
Yaani uniingizi.
Sehemu ambayo imejificha kwa ndani kidogo.
kweli?
Yaani siingii kwa sababu nishai kupata changamoto kipindi nauza ndizi.
Changamoto ipi?
Nilikuwa napeleka ndizi sehemu hivyo hivyo. Yule kaka alikuwa na kila ukifika kule Masaki anaweza akachukua ndizi hata za 3,000, 4,000, 3,000, 4,000. Sasa siku moja akaja kuniomba namba. Akaniambia naomba namba yako kesho nataka uniletee matunda. Mimi kusema kweli kwa sababu nishaona ni mteja nilitoa ile namba.
Ndio.
Nilipotoka hapo kuna akaanza kunitumia message nipo nyumbani. Hapo amenitumia message ya kwanza nikapokea, wewe uko wapi? Nikamwambia sasa hivi usiku kaka. Mbona muda umeenda? Ha, kwani vibaya kukutafuta? Nikamwambia sio vibaya lakini angalia
Usiku.
Machoro ya mapenzi hao.
muda. Nikanyamaza. Kaka akaendelea sana kunisumbua lakini yule mteja akawa amekufa. Nikajiuliza kumbe hawa hawakuwa wateja. Natoka hapo mimi hata nibebe beseni kiasi gani, hata liwe limejaa, mimi naweza nikapita wamejaa wanaume hivi sehemu na nisiende. Usiponiita siji. Kwa sababu unakuta mwingine amebeba beseni, hajaitwa ile sehemu, anafika anatua beseni.
Anajipeleka.
Kweli.
Ukishatua lile beseni wanaanza kukuongelesha. Utapiga nao story, unaweza kukuta unapiga nao story, unapoteza tu muda.
Hey.
Unapoteza tu muda. Yaani kusema kweli mimi ninachofanyaga naweza nikatoka na biashara yangu. Nikishabeba beseni kichwani. Nikiingia mtaani ile mchana. Na nishajua kabisa kuna watu ambao wanajielewa na ukipita pale yule ni mtu ambaye anajielewa. Ananunua kitu naondoka.
Na haujawahi kukutana na mteja ambaye anakwambia Diana, kaa hapa chini, mimi nanunua hii biashara yote na mazungumzo na wewe?
Tunakutana nao sana. Sana. Yaani unakuta mtu anakwambia mimi biashara yako, biashara yote nainunua ila tuondoke nyumbani. Sasa kati ukijiuliza wewe mwenyewe maswali, mimi nikishamaliza biashara yangu naenda nyumbani. Hasa kwako mimi nikatafute nini? Ile mtu unakuta unamwambia hivi, nina wateja wangu ambao watanunua hata kama akinunua kimoja kimoja lakini ninamaliza.
Ndio.
Lakini Diana, kuna wenzio wanakwenda.
Wapo unakuta mtu naambiwa hivi. Pindi nauzia Kariakoo kuna dada nishai kumshuhudia.
Wapo. Ananunuliwa na beseni lake.
Yaani hiyo sehemu ulikuwa ukipita kwa sababu Kariakoo watu ni wengi. Ulikuwa unajikuta mpaka saa 5 unakuta unazunguka na mzigo afu hamna watu. Sasa sehemu hiyo nilikuwa napita mimi nikakutana na mbaba hivi.
Ushachoka.
Yaani yule baba ni mtu mzima kakaa. Kaniita njoo. Nimeenda pale. Akamwambia bei gani? Nikamwambia. Sasa katika kumwambia bei gani nikamwambia kanyanyuka kaenda ndani. Kuna mlinzi akaniuliza akaniambia dada, wewe biashara yako si unauza dada? Unaliona beseni la huyo mwenzio hapa?
Yumo ndani.
Huyu mwenzio, huyu baba to kawaida yake ni Mwarabu yule baba.
Kaitwa ndani. Muuza beseni huyo.
Kingekulamba.
Mwenzio hapo alipo beseni liko hapo.
Eh?
Mimi kusema kweli nilikaa nisubirie ni nani.
Katika wale
Ulivyokuwa mbea, Diana naye mbea.
Unataka kumjua mwenzako aloingia mle ndani?
Kwa sababu tunadhalilishwa wengine, unaambiwa hivi, wewe ukitaka kutoka na muuza vifurushi au muuza beseni yoyote, nunua kila siku kwake. Sasa kwa nini tudhalilika kati wengine tuko hivyo?
Kwa hiyo ukataka umuone sasa.
Shoga akataka kumuona.
Mimi nilimuona.
Ehe.
Katoka mle ndani.
Nilimuona ila sikuongea neno lolote.
Ni katika ile group lenu la uuzaji miogo.
Yaani ni katika wale na huyo mtu nilikuwa namjua kabisa.
Yaani Diana akiongea lile jicho lake linaita njoo nunua miogo. Sasa yule mwenye beseni yule alinunuliwa na beseni lake au beseni lilibaki au ndio moja kwa moja vyote vilienda?
Yaani yule dada alienda yeye, amepewa hela, karudi kabeba biashara, kaondoka nayo kuuza.
Ehe. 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 Na anatuangalia saa hizi ndio wewe.
Kapata faida.
Ehe, kapata faida mbili hapa.
Lakini ni kutudhalilisha wengine kwa sababu si wengine hatupo huko.
Mimi nimekusikia katika stori zako ulisema kuwa una mtoto. Baba mtoto yupo. Shemeji yupo, situangalie jicho la chini chini. Unaye? Au mmeachana kuna mwingine?
Hiyo ni si hiyo tumeshaachana sasa hivi.
Yuko mwingine.
Hapana, mimi nipo mwenyewe. Na hata kama nikiwa naye lakini sio kusema niseme ni rasmi kwa sababu sina matarajio sasa hivi ya kuwa na mtu kusema nitamweka kabisa akilini. Nina mambo mengi.
Ah, Diana.
Nina mambo mengi kwa sababu mapenzi mimi nishaona yanarudisha nyuma.
Be?
Kizunguzungu dada.
Kuna vitu vingi ambavyo natakiwa kuvifanya.
Kwa sababu hii hichi unachouza lazima nanyewe ukifanyie testi uanze kula wewe.
Nawe mwenyewe upate.
Mimi nakuuzia shida yangu ni 500. Hayo mambo ya test yanatokea wapi?
Utajuaje kama kina ladha?
Diana.
Maana wenzio unawauzia wanakula.
Sasa baba mtoto, huyo baba mtoto, shemeji yetu, ulimpatia wapi?
Sawa, mimi nauza.
Katika pilika za kutafuta maisha enzi hizo, au ulimpatia wapi Diana shemeji yetu?
Enzi hizo sasa.
Kipindi hicho nilikuwa nipo tu kwa shangazi yangu.
Ah, ndo yale maisha ya shangazi.
Aha, maisha ya shangazi.
Ukaongopewa dada, kupewa mimba dada,
Unashangaa?
Mkakutana.
ukazaa mtoto.
Da, karanga zako za kwenye kifurushi hizi unazitolea wapi Diana?
Kawaida ya kuzaa si sawa na yule ambaye karanga anachukua Buguruni.
Unachukua Buguruni. Miogo nayo?
Buguruni.
Atokee mtu sasa hivi aseme Diana, mimi sasa ni mama kukuchukua jumla jumla. Nataka nikutengenezee ofisi ya miogo ikae hapo, alafu na kuoa na kuweka nyumbani kwangu, sitaki utembee tena barabarani. Uko tayari?
Sasa hivi hamna mwanaume wa design hiyo. Wanaume wenyewe, mwanaume mwenyewe sasa hivi anakutongoza na kuuliza una chumba.
Si
Sasa zamani wewe mtu anakupata hapo anakuuliza unaishi wapi?
Uhondo! Pameanza
Be?
Mtu ana mwanaume kabisa anakuuliza
kuchangamka, eh?
unaishi wapi?
unaishi wapi?
Wapi?
Unafanya nini dada?
Unafanya nini? Wakati hayo ni mambo mengine kwa sababu
Nipo kwa shangazi au mpati?
Ehe.
hata kama nipo kwenye chumba changu mimi hawezi akaingia mwanaume. Mimi na mtoto wa kiume sasa hivi miaka 7. Haya, umlete mwanaume pale mtoto wa miaka 7 unatafuta nini?
Utafuta mabalaa. Diana, hapa kuna maelezo umesema kwamba wewe una mtoto wa miaka 7 na mwanaume hawezi kuingia ndani mwako. Yaani hapo kwanza nimepapenda sana. Unaonekana ni jinsi gani unavyomjali mwanao wa miaka 7. Ila kuna wanawake tunawaona wanawapa vipaumbele wanaume kushinda watoto zao. Anatongozwa na mwanaume, anamleta ndani mwake, atatembea naye mtoto, atamlaza kwenye sofa, atatoka ataenda kwenye biashara zake, anamwacha mtoto na yule mwanaume. Tumeona baadhi ya vitu ni vingi sana vinavyotendeka. Kama kuna storia moja kwamba huyo mdada yeye anafanya biashara na yeye anafanya yeye anafanya biashara ya pabu na ana mwanaume anaishi naye kwenye chumba kimoja. Anamwacha yule mtoto mdogo, yeye alikuwa yule mtoto ni mdogo kama miaka 5 hivi. Anamwacha na yule baba anashinda naye, yeye yule mama anaenda kazini. Siku nyingine akiingia yule mama night usiku, yule baba ndo analala na
Anamuacha peke yake na
Na mtoto.
mtoto.
baba.
Sio, unaelewa alichokuwa anakifanya yule mtoto sasa?
Naumiza.
Akawa anamlawiti yule mtoto wa
Yule baba.
Yule baba sasa
kiume, yule baba si sio mtoto wake. Wanaume sasa hivi wamevurugwa, sio mtoto wake.
Laana kuru shetani.
Umeshaelewa alichokuwa anakifanya? Anamlawiti yule mtoto, mama iko pabu, anafanya ana biashara zake, huku mtoto anaharibika.
Anafanya biashara.
Majirani baadhi walikuwa wanasikia mtoto usiku akilia, lakini wakajua labda katika kubembelezwa kulala, kumbe baba ndo anaifanya kazi yake. Iliendaenda mwisho wa siku kuna mama ambaye jirani akamwita yule mtoto akamuuliza,
Naona kazi una dalili pale sasa.
kamwambia wewe, mbona ikifika usiku unalia sana?
Maskini da.
Yule mtoto akamwambiaje, mimi baba, si unajua bado mdogo, miaka 5, baba huku wapi?
Wapi?
Anakufanya nini? Ananifanya hivi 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 hivi. Yule bibi hajakubali. Yule mama alivyorudi mchana akamwambia, wewe mchunguze mtoto, kwa sababu yule mtoto wa miaka 5 anaogeshwa na yule baba kufikia, kila kitu anafanywa na yule baba kufikia, si umeelewa?
Ehe. Ah, thubutu. Kujisemea tabu mtingika.
Basi yule bibi alivyomuelezea yule mama kuja kumwangalia mwanae tayari kashafanyeje?
Kashaharibika.
Kasharibika. Tunaweka kipaumbele wanaume kushinda watoto zetu jamani. Diana mmemsikia leo. Yule mtoto alikuwa kasharibika. Cha kufanya pale anamuuliza, ai baby ndo nini umefanya hivi? Wanawake we mapenzi shikamoo.
Tena kwa sauti ya upole, ujinga ujinga. Upumbavu mapenzi gani? Upumbavu wa kisia.
Mapenzi shikamoo.
Kuna mapenzi hapa.
Dada yule anamuuliza kwa mama, sasa baby, sasa ndo nini umefanya vile mtoto paka
Mtoto anaharibikiwa, pumbavu kabisa wewe.
Mjinga.
akamjibu mbona wewe kwako nafanya?
Be?
Ah, kumbe kamzoesha mwenyewe.
Nifanyeje na wewe unaenda kukesha huko?
Nishazoea.
Unategemea mimi nalala na nani? Ah bwana baby sio vizuri. Basi yule baba alichokifanya kaona pale majirani washajua, kakimbia.
Lakini mtoto ashaharibika.
Kauhama mji, lakini mtoto kashaharibika.
Mtoto kashaharibika.
Angewahi kwenye nani mambo ya polisi.
Sasa mwanamke, sasa pale ndo tunarudi tena Mama T kwamba mwanamke alikuwa haumii kuhusiana na mwanae.
Ehe.
Pamoja na miaka 5 bado mdogo, alikuwa anaumia kutokana na mapenzi yake.
Yaani mwanamume ni muhimu kuliko mtoto.
Mwanaume katoroka, yeye anasikitikia tu mwanaume.
Pumbavu kabisa.
Alikuwa anamsikitikia mwanaume. Aliposikia
Mwalimu wetu kipofu.
tu pale majirani wanataka kumkamata, wampelekee polisi, yule alipokimbia yule mwanamke anasikitika sasa na mwanaume wake.
Bwana wake sasa.
Huwezi kuamini Mama T, yule mwanamke alihama kumfuata mwanaume.
Ha.
Mtoto akwenda kokote kushtaki kokote.
Huko na kuambiaje hajaenda kokote, kambeba mwanae hivi ninavyokuambia sijui ako mji gani.
Sasa ndio maana Diana anatuambia malezi ya mtoto.
Kwa maana hiyo Diana shujaa.
Diana ni shujaa.
Diana huyu shujaa.
Kwa hilo nimekukubali shoga yangu. Nimekupa hongera yako.
Hongera.
Asante.
Usije ukaja kumkubali mwanaume ukamweka ndani ukamwacha mtoto wako wa miaka 7.
Chumba chenyewe kimoja.
Lakini hapo hapo nani Mama T na Kisia, mchana inakuwa anashindaje? Anashinda shule, anashinda nyumbani.
Anashinda shule sababu shule akienda asubuhi anarudi saa 9.
Ndio.
Na mimi pale ninapokaa tunakaa mimi na dada yangu, mtoto wa babangu mdogo kabisa.
Ah, hiyo imesaidia.
Safi sana hiyo imekaa.
Hiyo imesaidia.
Kwa hiyo yule hata akirudi shule anakuta mamake mkubwa kapika, akishakula.
Ndio.
Japo mwanangu mimi ni mtundu hatari. Hata akienda kucheza kwa uzuri pale mtaani washamzoea, wakimuona Wisdom rudi, Wisdom fanya hivi.
Ndio.
Lakini kwa upande wa kulala, ule usiku akishaoga yule dadangu anahakikisha kaingia mtoto ndani kulala, alafu na yeye anaingia kulala.
Safi.
Muda mwingine mimi namkuta yuko macho.
Akitokea mtu anataka kubadilisha biashara, akasema mimi sitaki tena biashara ya miogo. Asiye mwanamume, anaweza akatokea tu mwanamke mpambanaji, akatokea mwanamke mwenye upendo, akakuona kwenye uhondo, akasema sasa Diana, mimi nimekuona kwa sababu una mtoto na unalia peke yako.
Mwanamke sasa hivi Watanzania tunabebana.
Hii biashara ya miogo achana nayo, iweke pembeni. Nataka wewe mjasiriamali mkubwa, nikutafutie biashara nyingine.
Vifurushi.
Uko tayari au ndio mazoea na biashara yako?
Wazo la kubadilisha biashara ninalo kwa sababu muda mwingi sishindi na mtoto.
Safi.
Sababu mimi muda mwingi kusema kweli mtoto wangu sishindi naye. Na ndio maana hata kama nikisikia mwanao kafanya hivi namuuliza, Wisdom, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini unacheza sehemu ambazo sio? Sababu muda mwingi mimi kusema kweli nipo barabarani. Na ndio maana hata kuna kipindi nilikuwa natamani nimhamishe nimpeleke mkoani, lakini nafikiria Iringa ni baridi sana.
Sana.
Kwa hiyo wazo la kubadilisha biashara, hata kama nikipata hela, natamani kubadilisha biashara ambayo najua ikifika saa 2 au saa 3 nipo nyumbani.
Ndio.
Kwa sababu mimi muda mwingine naweza katokea mpaka saa 5 niko barabarani. Mpaka kutoka Ubungo mpaka kufika Kinondoni naweza kafika saa 6.
Na unatembea kwa mguu.
Hapana, unapanda gari, japo magari usiku yanakuwa changamoto. Kwa hiyo inategemea na muda.
Labda Diana, kuna wasichana tumeona wako mitaani kama tunavyosema wanajidhalilisha, hawana kazi ya maana, wanategemea miili yao, maana miili ndio imekuwa mtaji. Una neno gani zuri la kuwaambia, kwa sababu vitu vya kufanya vipo?
Mimi naomba tu wajitambue.
Safi.
Mtu akijitambua, yani ukishajitambua wewe ni nani, ni ngumu sana kwenda kufanya kazi ya umalaya. Alafu pia mimi naweza nikasema wanaume wanasababisha umalaya kwa sababu wewe, mimi najiuza, nimeshakaa sehemu ndani ya siku zima hakuna mwanaume aliyotokea.
Sana.
Kesho tena nikaenda mwanaume asitokee. Nikaenda pale ndani ya wiki mwanaume asitokee. Siwezi kupata wazo tena la kurudi pale kwenda kukaa pale.
Ah, tena Asparo, mnasikia maneno hayo?
Hilo nalo neno. Hilo nalo Diana una
Diana una akili sana.
Lazima nitafute kitu.
Diana, paza sauti, paza sauti wakusikie.
chukua maua yako.
Lazima nitafute kitu cha kwenda kufanya, kwa sababu ukishaona hamna faida ya kujiuza, mtu anatafuta kazi nyingine. Ila kwa sababu mtu ni malaya na anaamka usiku, sasa hivi kalala. Ikifika usiku kaoga kapendeza, anaona akipita barabarani, kaitwa 5,000, 5,000. Hawezi kuacha huyo mtu.
Kweli.
Hawezi kuacha kwa sababu anajua kwa nini mtu mwingine anaona nijitese kwenda kubeba miogo nichoshe mwili wangu.
Kweli.
Wakati naweza nikaoga na nikakaa barabarani nikapata hela.
Maisha kaenda.
Maisha yakaenda.
Maisha yakaenda kama kawaida.
Na ndio maana sasa hivi wanawake wengi unakuta tu mtoto wa 2000 anakuambia hivi mapenzi yameniumiza jamani.
Be?
Hapo kutaka kujiuliza.
Uhondo!
Diana ana
Diana anashangaa.
Diana anatambua.
Kwa maana hiyo Diana, huko tunakoelekea wanaume watakosa wapenzi.
mambo.
Wanawake wote watatia mgomo baridi.
So kusema vile watakosa mapenzi. Watapata, lakini wakisema wafuate sheria, mbona wapo wanawake ambao wanajiheshimu?
Kweli.
Sababu wewe kabisa mwanaume unakuta mwanaume zake ukimwangalia mwanaume mzuri, lakini anaenda sehemu ambazo wapo malaya. Ukipita Kariakoo kuanzia mida ya saa 4 ule mtaa wanaita sio mtaa wa Kongo.
Diana, ongeza sauti kidogo, tunaelimisha jamii hapa.
Watu wanakuona.
Kwa mfano kama Kariakoo pale mtaa wa Kongo, pita saa 4.
Saa 4 usiku.
Yaani wewe mwanamke, yaani wewe unayepita umevaa nguo na una aibu wewe. Lakini unakutana na mtu yani yupo hata ajali. Lakini wewe unayepita ndio unaona aibu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Diana, mpaka saa 4 usiku unakuwa huko mitaani
Naona aibu.
Mpaka saa 5.
ya usiku.
Inategemea na siku biashara imeendaje. Kuna siku nyingine unaweza unashangaa ukiingia barabarani ikifika saa 3 tu umemaliza.
Ndio.
Nyuma ulisema una michezo mitatu. Heka heka za michezo tunazijua. Hujawahi kudhulumiwa katika mchezo wako mmoja wowote?
Kwa michezo tunacheza sisi hatudhulumiani.
Kijumbe iko vizuri eh?
Kijumbe ni yupo vizuri sana.
Maana tunaona mitandaoni huko.
Wote tuko pale pale.
Eh?
Uzuri si mchezo unaocheza naye, tupo pale pale Ubungo. Yaani
Ah, wenye biashara
Yaani kila mmoja na biashara
Wote wenye
inawazunguka pale.
yake.
biashara.
pale pale tunazungushana na Kijumbe ni dadangu.
Diana, sasa hivi wanawake wengi mjini tumeharibikiwa kiukweli.
Ah.
Kuharibiwa kwetu hivi mikopo. Diana, nataka nikuulize wewe, mwanamke mjasiriamali, hujawahi kuchukua mkopo kausha damu?
Sijawahi toka natoka tumboni kwa mamangu na sitowahi.
Kweli? Na huna mkopo?
Yaani sina hata.
Wewe ni michezo yako tu mitatu.
Mimi nitacheza michezo, maisha yataendelea. Haya, kwenda kukopa mkopo na upeleka wapi? Na kwa biashara gani kwenda kuchukua mamilioni ya watu?
Na hujawahi kupata ushawishi katika wezio, labda katika kampani yenu?
Sinaga marafiki wa mikopo mikopo.
Eh?
Yaani mimi bora tu niwe tu na rafiki ambaye ni mmoja, hata kama tushauriane mambo mengine, masuala ya mikopo na yaogopa.
Diana, sisi wanadamu kuna wakati miili yetu inachoka na unatembeza beseni kila siku hilo.
Sababu ni
Labda katika biashara yako umejiwekea, labda nikitoka katika beseni langu huko katika biashara yangu nachukua kiasi fulani naweka pembeni. Kuna siku mwili utakataa, nitaumwa kwa sababu wewe ni mwanadamu na huu ni mzigo, ni mzito, kifua, kichwa. Najiwekea akiba ya kujikimu katika maradhi.
Ndio, lazima niweke. Kwa sababu mimi na mtoto ambaye anaweza akaumwa.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe naweza nikaumwa, lakini tofautisha kuumwa kwa mtu mzima na mtoto.
Kwa mtu mzima.
Ah, Diana we.
Ah, Diana.
Diana, umesema una mtoto wa miaka 7. Ndio narudia pale, kuna maradhi. Anaweza labda akapata maradhi mtoto akaumwa. Una support yote kutoka kwa baba yake?
Hapana.
Ah, analia mwenyewe.
Hakusaidii kwa chochote?
Hapana. So malazi tu, hata chakula.
Na baba yake yupo? Yaani tunazungumzia maradhi kwa sababu maradhi ndio kitu kikubwa. Kuumwa ni chakula anaweza akakupa jirani akakupa, lakini kuna kule kuumwa. Yuko hapo hapa mjini?
Simama kama baba.
Yupo hapa.
Dar es Salaam hii.
Labda ulishawahi kuchukua hatua ukampeleka labda ustawi wa jamii?
Sasa unaweza ukampeleka mtu mpaka lini? Mtu ambaye ni mtu mzima unajielewa.
Ana familia?
Kwa sasa sijajua kama ana familia kwa sababu mimi tumeachana
Na muonani.
Na wakati mmeanza naye alikuwa hana familia?
Alikuwa hana.
Mara ya mwisho baba mtoto kumuona mwanae ana miaka mingapi?
Mwezi wa 12. Mwezi wa 12 aliniambia mwanae yani mtoto, yani mimi kama mtoto aliniomba mama namba niende kwa baba, nikamtafuta. Nilimpigia mimi simu.
Diana, ongeza sauti.
Nilimpigia simu naomba ukae na mtoto angalau siku moja. Kweli alimchukua alikaa naye. Lakini imekuja kwenye masuala ya shule. Mtoto anaenda shule. Nimempigia simu, kila kitu nishanwa, tena nilikuwa namjaribu, yani kila kitu. Nilipopokea, yani mwezi wa 12 nilipopokea tu hela yangu ya mchezo, nikaenda kachukua kitambaa, kashona nguo za mwanangu, nikanunua viatu nini. Ila tu nilimwambia hivi, naomba nisaidie kununua nini? Begi na viatu.
Unamwambia baba.
Nilimwambia baba.
Babake.
Baba mtoto.
Nakumbuka kauli aliyonijibu. Nilimwambia sielewi, sina hela. Kauli aliyonijibu, utaelewa tu.
Maneno ya kashfa,
Ya kishujaa.
Ya kashfa, ya kishujaa, kama
kishujaa, ya
Kama huelewi
kaelewa buruda na
kukuvunja moyo.
utaelewa tu.
utaelewa.
Sasa jamani, maneno ya Diana mmeyasikia. Wanawake wanaosimama barabarani wakauza vifurushi, wakauza miogo, msiwatolee maneno machafu, msiwadharau.
Rushi. Kabisa.
Leo binti mdogo kama yule, kwanza kasuka rasta kapendeza, kavaa gauni lake zuri kapendeza, lakini ndio anayemlea mtoto peke yake, na maanisha single mother.
Kapendeza.
Analipa peke yake kodi, anamlea mtoto, ajue uniform za mtoto, ajue yeye mwenyewe anakula nini na anavaa nini. Sasa mnapowaona hao wadada wako kwenye maroli, sio kila sani ps, ps, ks, ks, Wengine mnawashikashika vibaya, wengine mnapa maneno ya kashfa.
Kabisa. Wapo resi.
Hawa pia kwenye jamii wapo, wanathaminika na wana familia zao. Hizi ni biashara kama biashara nyingine. Acheni maneno mabaya, acheni dharau, acheni maneno ya kashfa. Ndani ya mioyo yao wanaumia. Leo katoa maneno pale, kasema tunatukana, tunasema vibaya,
Sana.
Tunadhalili.
tunakashifiwa, tunadhalilishwa, tunasema maneno ya kutukatisha tamaa. Hawa wanaingia ndani na beseni wakafanya kila kitu ni yao, sio wote. Kama unamuingiza mmoja ukachukua beseni na miogo ukasema na kununua wewe na beseni na miogo, basi ni huyo huyo mmoja.
Baadhi.
Sio Diana.
Kina Diana hapana. Diana uongo?
Hawataki.
Kweli.
Diana hataki.
Sema neno kwa ajili ya watu wanaingia kuwadhalilisha.
Mimi naomba tu wanaume waheshimu kazi ya mtu. Kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa sababu mimi kazi yangu naweza nikisema nipambane. Yaani mimi kwa siku yani nikimaliza mzigo wangu, mzigo wote umeisha, sasa hata kitu kimoja. Sasa nikakosa 60,000.
Umeona mambo?
Naona maneno haya.
Mashallah.
60,000 ya Kitanzania Diana anaipata kwa siku.
Yaani hapo natakuwa yani kwa nguvu zako kutembea kufanya nini?
Analala nayo.
Yaani ukipambana kabisa, ukifanya biashara vizuri, hiyo siwezi nikakosa nayo kurudi nayo nyumbani. Hata akisema nikisema nimelaza, lakini nakuta naweza nikakuta na 45 ninayo. Lakini hapo mchana nimeshakula. Naweza na Ubungo vyakula ni bei. Yaani naweza nikajikuta Ubungo tu mchana naweza nikatumia 4,000. Bado nauli ya
Ubungo tu.
Ubungo tu.
kwenda nyumbani.
Bado hela ya mchezo.
Bado hela ya mchezo.
Hela ya michezo mitatu.
Na yote unaipata.
Naipata.
Mambo hayo.
Inategemea nini, yani kusema kweli. Siku nyingine unakutana na mtu anakuambiaje? Dada njoo biashara yako inakuongeza msingi.
Alhamdulillah.
Humjui?
Umjui. Yaani
Mjui mtoto.
Sadaka hizo, watu wanatoa sadaka zao.
Imani tu ndo sadaka hizo.
Watu wanatoa sadaka zao.
Sio kusema sema maneno na kashfa.
unakutana na mtu anakuambia hivi, shika hii itakusaidia. Shika hii itakusaidia.
Anakutia moyo.
Kwa hiyo ndio hicho kinachotufanya tunakuwa na vitu vingi tunavifanya.
Mimi mwenyewe nakuahidi kununulia viatu vya kuzungukia. Vile ulivyovaa vinaitwaje hivi viatu? Hebu vionyeshe chumino. Mimi nitakutafutia vyeusi vyake. Ili ukitembea mpaka nani imeanguka. Ili ukitembea ujue kwenye uhondo nina support nimepewa, kwa sababu ulichokisema hapa kuna mwanamke saizi limekaa limejipaka lipstick kope hizo shilingi 10 una. Unakaza kusema watu tu barabarani, ukasema hivi ukiwakuta wao unadharau.
Una.
Una shilingi ngapi wewe? Una shilingi ngapi sasa umekaa hapo una nini? Muona anaingiza 60,000 yule Kitanzania.
Kwa siku.
Mimi nitakununulia viatu shoga yangu.
Diana, katika utafutaji, katika kujipanga kwa watoto wa kike kwa sasa hivi, tunakuwa na matamanio yetu ambayo mimi najitafuta Kisia Shabani, nataka nifanye kitu fulani. Mpaka dakika hii Diana, katika matamanio yako umefikia wapi?
Mimi kwa matamanio yangu natamani nipate kiwanja nijenge mwenyewe. Niwe
Mashallah.
Mashallah.
kwa sababu mimi na mtoto wa kiume.
Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Mtoto wa kiume anakuwa, uwezo ukakaa na mtoto wa kiume miaka hapo sasa hivi ana miaka 7.
Ndio.
Haya, akifikia kwenye 17 utalala naye chumba kimoja.
Haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani.
Ndio maana namuomba sana Mungu kabla hajafikia umri wa miaka 15 angalau niwe na chumba angalau hata kimoja.
Amina. Kiwanja ushapata?
Bado nusu kumalizia.
Umetoa hela nusu.
Nusu.
Shoga yangu una nini
Utamaliza.
Inshallah.
mwenzako ana kiwanja?
Inshallah.
Inshallah utapata kama matamanio yako ni hayo na mwenyewe umejiwekea.
Shoga. Umoja.
Jamani, mtu anauza vifurushi tu.
Utaipata.
Wakimwona wanamsema vibaya na kiwanja huyu hapa.
Ana kiwanja.
Ana kiwanja dada.
Nyinyi watoto wa mjini pamoja na
Kaa hapo kupaka paka wanja na kope na miwani kama yangu.
Kwa maana hiyo nani Mama Tarik amesema tayari ana kiwanja. Kwa hiyo maana hiyo anaendelea na mchakato sasa wa kununua tofali.
Bado sijamalizia.
Kasema anataka kusimamisha chumba.
Bado hujamalizia mpaka umalize hela ya
Anamaliza kiwanja.
Shamaliza.
kiwanja.
Unaweza ukapata mfadhili akakwambia na tofali 100, huwezi jua.
Huwezi jua dunia hii.
Tuendelee Diana, toa matamanio yako mengine.
Yaani kuhusiana na eneo la kupata sehemu ya kuishi, kwa sababu najua nyumba za kupanga zinanyanyasa.
Sana.
Yaani kama nyumba mimi nayokaa, japo nyumba nayokaa mimi mwenye nyumba anayechukua kodi akai pale, ila kuna kaka yake ni ana matusi kero.
Ana akili huyu.
Yaani ni mtu yule akisha kunywa tu pombe, yaani anakuwa na matusi ambayo na kero.
Jamani, wenye nyumba. Aliwahi kukutokea?
Jumapili
Yeye aliwahi kukutokea kukuambia labda hivi Diana mimi nimekupenda?
yaani sio mtu mwenyewe, yani kusema kweli mtu mwenyewe ukimuona unaweza kusema
Niletee miogo chumbani.
Hivyo hivyo ana
Uhondo!
Diana Diana anachagua.
Akasema Diana lete beseni.
sio kusema kuchagua jamani, hata kama mimi ni mbaya.
Wanaume.
Na ngoja kwanza.
Wewe sio mbaya. Hakuna, huna ubaya huo.
Ndayo nani?
Sawa.
Diana wewe sio mbaya.
Una ubaya wa kutisha kiasi, wewe mzuri, wewe mrembo.
Kuna mwanaume ukisema uangalie.
Diana hujaambiwa wewe mbaya.
Mimi nachokizungumza.
Mwanaume yeye ajali. Unajua kuna wale wanaume wenyewe
Hiyo tumesema Diana.
Sawa.
wanasemaje, kuna wale wanaume jaribu jaribu.
Sawa, kuna
Aliwahi siku moja hata kukuja
Sasa wewe mtu anayeshinda kwenye gongo hata mimi atanisaidia nini? Masaa 24 anawaza gongo. Si mwisho wa saa mimi nitatoka kwenye biashara kuja kubeba mizigo vyenyewe ataenda kula.
Mzigo wenyewe kweli.
Ni kweli.
Atakuja kubeba hela za humo ndani. Yaani yule ni mtu ambaye akinywa anapenda. Yaani mwisho Jumapili kusema kweli tulipigana.
Oh.
Jumapili mtoto
Diana ubavu anao.
Ulipigana na mwenye nyumba?
Na mwenye nyumba.
yaani kusema kweli nimepigana naye Jumapili. Jumapili mimi nilikuwa ndani, mtoto anatoka anakuja anaingia amekaa pale. Ile moja kwa moja akaja kuanza kutukana matusi. Unajua unapomtukana mtoto tusi kubwa, maana humtukani mtoto.
Tukana mama mtu.
Unamtukana mama mtu.
Yaani kusema kweli nilichukua chumvi ya pilipili kama hii, nikaitia maji nikamwagia usoni.
Eh.
Haikumuingia machoni.
Yaani mimi lengo langu hata ikimwingia usoni mimi sijali.
Ulipata ujasiri.
Haijalishi.
Kwa sababu uwezo kumpiga mtoto, uwezo kumtukana mtoto tusi ambalo humtukani ule mtoto.
Ili ampige vizuri.
Unapotamka si wewe nani na mamako, na mamako unanitukana mimi, sio
Ndio,
Ndio, ndio.
mtoto.
udhalilishaji huo.
Na hicho kitu ndio maana maisha yangu yote natamani. Yaani natamani sana Mungu anijalie niwe na kwangu,
Uwe na kwako.
Inshallah
sababu hakuna kitu ambacho
Mashaallah, Mwenyezi Mungu atakujalia.
utapata.
kinakera kama mtu anakutukana afu huna hata kosa.
Kwa ajili tu ya nyumba yake.
Ila bwana ulivyotia hiyo pilipili maji na kumwagia sasa umemtia kumbukumbu.
Hawezi kukusahau katika maisha yako.
Uhondo!
Uhondo! Lakini bado upo kwenye nyumba hiyo hiyo.
Yule ni mwenye nyumba, lakini mimi kodi simpi yeye.
Yaani hiyo nyumba inaonekana Mama T nyumba ya familia, kila mmoja na chumba chake, si ndio hivyo?
Aha.
Huyu mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba yake, si mama mwenye nyumba akai hapo.
Diana, watu wengi walifanikiwa, unawaona mamilionea, mabilionea walikuwa na ndoto, walianzia chini, lakini walikuwa wanataka kipindi fulani katika miaka fulani katika maisha yao, nataka niwe mtu fulani. Wewe unajitazama katika miaka 10, 20, 15, miwili, je, wewe unataka uwe kama nani? Unataka uwe umefikia wapi?
Yaani mpaka sasa hivi kufikia sitamani niingie 37 nikiwa sina nyumba.
Be, jamani
Yaani
Mashallah.
Yaani hapo
makofi.
kakazia hapo hapo kwenye nyumba.
sitamani.
Heka heka.
Yaani sitamani.
Diana.
Za mwenye nyumba shamchosha.
Kwa sababu mimi kusema kweli mtoto wangu ni mtundu. Yaani ni mtundu haswa. Nadhani kwa umepanga umeweka vitu vizuri, ukirudi unakuta vyote kavishusha.
Diana, kwani muda huu wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 30. Mpaka sasa hivi na mtoto mmoja wa miaka 7. Maana mwanangu nimemzaa nikiwa na miaka 23.
Miaka 23.
Ndio.
Ulikuwa mdogo sana. Kwa hiyo ndani ya miaka 7 ambayo imebaki, unatakiwa uwe na mjengo wako. Kama Mwenyezi Mungu atakufikisha huko.
Natamani sana. Yaani Mungu hata kama akinijalia isiishe.
Hataki ifike
Isifike hata hiyo
Ataki.
hiyo.
37.
Yaani isifike.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu atafanya
Inshallah Mwenyezi Mungu
Bora
wepesi.
atakufanyia wepesi.
hata unawaza hivyo, kuna mtu hana hata wazo wala afikiri. Yaani duniani yupo yupo tu.
Hapo upambane pambane Diana, ukamalizie sehemu yako ya eneo, Mungu atakujalia inshallah utanyanyua.
Lakini
Ujue mtu mwenyewe, ujue wenyewe anasemaje? Siri ya mtungi aijuae kata.
aijuae kata
Na mdomo unaumba.
Na mdomo unaumba.
mdomo unaumba.
Ndio maana mwenyewe kashajua kabisa mtoto wangu mimi ni mtundu kwenye 1 na 2. Bora utundu akaufanyie huko kwenye banda letu.
Kwenye nyumba yao
Lakini kuna vitu vinaendelea. Kwenye mitandao unapita huko. Watu wanapigana huko na nyimbo inaitwa sijui nini tanyanyua, unapitaga taarabu shogangu.
Sio mambo yangu kabisa.
Diana.
Mimi kusema kweli hata
Uhondo. Una unachokifuatilia kwenye mtandao?
naweza, yaani simu ninayo, lakini naweza nikashinda nyumbani kwa sababu mimi nyumbani naweza nikashinda Jumapili. Jumapili nikiamka mimi ni kufanya usafi, kufua. Sababu mimi mwanangu sasa hivi anaweza kavaa nguo sasa hivi. Ukija kumwangalia saa 12 haitamaniki. Anajua sasa hapa nikisema niendelee kuivaa mama akirudi atanipiga, naivua naiweka huko kwenye beseni. Kwa hiyo Jumamosi, Jumapili mimi ni kufua. Nishamaliza kufua naweza nikajikuta nikiingia kulala, nikimaliza kupika kwa sababu pale mimi nashukuru Mungu tupo na dadangu. Mimi kama siku anaweza kuambia wewe fua mimi napika. Au mimi nafua huku napika. Nikishamaliza kula nikisema nilale, naweza nikazinduka hata muda mwingine muda umeshaenda.
Umechoka
Umeenda.
Maana kuna
Diana.
Diana, masigo madha wengi wanakuwa na hasira sana. Tunaishi nao mitaani, yani hasira za maisha yake yeye, anampiga sana mtoto. Diana, mimi kuna jicho fulani nimemwangalia Diana, nimeona kama mpigaji.
na hasira za baba mtoto.
Diana, mtoto wako unampiga eh?
Akinikera. Yaani tena akinikera.
Naona maneno hayo.
Au hasira za baba yake kumtelekeza.
Mimi hakuna siku moja ambayo eti nitampiga mimi nikamtaja babake.
Ha?
Yule ni mwanangu, yaani akikosea na mwadhibu.
Lakini unampiga sana.
Ndio.
Eti nimpige babako kafanya hivi. Ye babake alijua tu kuweka mbegu, hatukwenda wote leba.
Asante.
Kwa sababu yule ni mwanangu mimi.
Uhondo aliweka Tu mbegu.
Uhondo.
Siwezi nikasema eti muda wote nimwanze kusema babako amefanya hivi, babako amefanya hivi, hapana.
Maana kuna wazazi wengine wana tabia wakipiga watoto zao, baba yako alileta debe la ugali,
Hapana.
Sura kama shangazi yako.
alileta nini mahindi, alileta, mwangalie kwanza miguu kama baba yake. We hiyo habari una.
Nilishawahi kumwambia siku moja mwanangu, nimwambia mwangalie sura kama babako, kama wewe.
Aya.
Haya, mtoto amekujibu.
Haya mtoto.
Hapo alikuwa kipindi cha si kama miaka 5. Haya, sasa hivi miaka 7 umwambie babako si anakujibu.
Subutu, ana meza. Ana meza na kuja kukurudishia.
Watoto sasa hivi wanajibu.
Diana na kitu.
Mimi kusema kweli mimi mwanangu ni mtundu kuliko hata.
Diana ana kitu.
Yaani pale mtaani likitokea tukio anajua muulizeni Wisdom.
Lakini sasa Diana tumezungumza kote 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 kote. Diana kweli huna hata mtu wa kutoa mawazo, huna mtu wa kuongea naye.
Aha.
Diana huna mtu hata wa kuambia Diana pole, beseni limekuchosha leo.
Kukandwa, maana mwili unatakiwa kukandwa.
Tunarudi katika maisha ya kawaida. Diana labda mtu anakushikashika miguu, imetembea kutwa nzima leo. Diana sikia angalia anavyonikata jicho.
Kamsukia rasta huyo yupo.
Ngoja kwanza. Rasta, yaani mimi nikisuka nimevaa nimependeza ni pesa yangu.
Diana nijibu kwanza swali langu.
Haya, ngoja nikujibu swali lako.
Jibu swali Diana.
Mimi naweza karudi nyumbani saa 5 za usiku.
Yupo hayupo, hataki maelezo.
Yupo hayupo? Shemeji yetu.
Hayupo kwa sasa hivi sina, nipo mwenyewe.
Utakuwa unapiga makelele ovyo shauri yako.
Wewe Diana
Sasa kama
Utapata ugonjwa wa kuweweseka.
utaweweseka
kuweweseka kivipi?
Mambo yale.
Lazima uwe na mtu wa kupetipeti.
Yaani kusema kweli mwanamke, ngoja kwanza niwaulize hili swali, samahani lakini.
Tuulize dada, tuulize.
Tuulize.
Hivi ukiwa unanyonyesha na mwanaume hayupo huwa anaenda wapi? Si unavumilia?
Ndio.
Sasa kwa nini sasa hivi nishinde kuvumilia?
Ndio miaka 7.
Saba Diana.
7.
Ngoja kwanza.
Usitutanie, sisi tumetoka huko.
Diana na
Wewe
Subiri
mtu huyu.
usitutanie, usitudanganye.
kwanza.
Diana na mtu kana
Ngoja kwanza.
Wewe
kupepee kwanza joto.
Ngoja kwanza.
usitudanganye.
Hebu nielewe kwanza swali langu nilichokimaanisha mimi.
Usitudanganye kabisa.
Kwa hapo mwaka jana kuna mtu nilikuwa naye lakini
Unaona maneno sasa.
Sasa je.
subiri. Ngoja kwanza, ngoja.
Uhondo!
Mara mwisho mimi na yule mtu tumeachana ni mwezi wa 6
Mwaka jana.
Mwezi wa 6 mwaka jana.
mwaka jana.
Mwezi wa
Lakini ulikuwa naye.
Hapo sawa, lakini ulikuwa naye.
6 mwaka jana.
Nilikuwa ila mimi naangalia mtu ambaye anampenda mtoto wangu, huwezi ukaa na mimi alafu unaongea vitu ambavyo kila tukikaa tukizungumza unajizungumzia wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi,
Atakuja.
Binafsi.
Binafsi.
wewe na mimi. Mimi na mtoto. Nilivyoamua kuachana na yule mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo Diana akitokea mtu anayempenda mwanao, maana yake unasema ukipenda boga,
Nimeamua
Penda na
ipende na
Penda na ua
ua lake.
ua lake.
lake.
Unampokea kwa mikono miwili.
kwa sasa hivi nipo bado sana.
Bado uko single, bado upo upo.
Bado ngoja kwanza nifanye ambacho nakitaka mimi.
Diana, vile vitu wanawake tukikaa kwa muda mrefu sana tuna tabia kwanza
Kitimia hicho.
Unacheka cheka ovyo.
tunatetemeka, alafu unacheka cheka ovyo. Unaweza tu ukawa kama vile ueleweki.
Au unapiga piga watoto hasira.
Diana, tafuta mtu hata show za Jumapili, siku ukimaliza kufua ukale show zako.
Show zani nalipwa shilingi ngapi?
Muda huu tunakwenda Uhondo mtaani. Karibu uambatane nasi. Jamani, kama tulivyosema Uhondo mtaani, tuko Kawe.
Tuko lele lele.
Na tumekutana na dada muuza vifurushi kutoka Ubungo mpaka Kawe, anahangai hangai kweli kweli. Yaani mwanamke wa shoka huyu. Dada ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, naona unauza vifurushi. Wateja wako ni watu wa aina gani kwanza?
Wateja wangu mara nyingi sana ni dereva, daladala, bodaboda na wengine wanaopita. Ila zaidi sana ni wanaume.
Na tunamuona kijana anazidi kufukunywa fukunywa kifurushi.
Kama hivi hapa.
Uhondo!
Unaitwa nani kaka? Tujue kwanza jina lako.
Kwa majina sahihi yangu ya kazi yangu ya daladala naitwa Jeremia Kisubi, mtoto wa Kisei kwao Morogoro.
Ndio.
Napenda sana kutumia vifurushi sababu vifurushi vinanisaidia katika harakati zangu.
Uhondo! Wewe kwenye gari hili ni konda ni dereva?
Mimi ni dereva katika gari hili hapa.
Ndio unafanya usukani mambo yaende.
Mambo yaende, ili mradi na hata kule vijana wapate kula kwa ajili yangu mimi.
Ndio.
Kwa hiyo una mke na watoto.
Na mke na watoto wanne, ila lakini lengo langu mimi sio niwe na watoto wanne tu, nataka niwe na watoto 12.
Kazi.
Kwa hiyo hivi vifurushi wewe labda kwa siku unakula vingapi?
Kwa siku mimi vifurushi naweza nikatumia vifurushi 6.
Hebu muongeze kifurushi kingine, hebu mpe.
Hebu mpe kifurushi kwanza.
Hebu mpe kwanza, mpe.
Kwa siku natumia vifurushi kama 6 hivi.
Kwa siku moja.
Kwa hiyo hata kwenye shughuli zangu zingine huwaga sinaga mchezo nikiwa nimetumia kifurushi
Be.
Sasa katika hizo sisi tunataka ngoja taratibu.
kama unavyoona.
Taratibu. Tunataka mara kwanza ulisema kwenye harakati zako. Sasa hivi umesema kwenye shughuli zako zingine. Shughuli gani tufafanulie?
Shughuli zangu kama za nyumbani.
Zipi?
Nahisi kama ukimwambia shughuli zangu za nyumbani mwanamke huwa anazielewa. Shughuli za nyumbani kuna shughuli gani?
Mahangaiko ya chumbani.
Kwenye shosho. Kwa hiyo
Katika shosho vifurushi kidogo vinalegeza majointi nini, unaweza ukakaa sawa.
Uhondo! Kwa hiyo kifurushi kinakusaidia.
Kwa hiyo
Kifurushi mimi kinanisaidia sana, ndio maana napenda kuvitumia.
Hadi dakika hii una watoto wanne.
Na watoto wanne.
Faida ya vifurushi.
Faida ya vifurushi.
Kuna mtu anawezekana anaangalia sasa hivi anakuwa tu unatafuna tafuna. Hebu mwambie kwenye kifurushi kuna nini na nini.
Bwana, kwenye vifurushi humu kuna karoti, kuna nazi na kuna karanga. Kwa hiyo na
Kuna muhogo.
Muhogo umeusahau.
muhogo pia nao upo. Kwa hiyo hivi vitu vinaleta virutubisho mwilini na vinakutia nguvu katika hivi vifurushi.
Ndio. Ndio.
Be.
Ukitoa kununua vitu kwa shoga yetu hapa, je, mama watoto nyumbani huwa anakutengenezea?
Hivi vitu mama watoto nyumbani huwa ananitengenezea. Naweza nikarudi nyumbani kanitengea karoti zangu, mihogo yangu, nazi, unaona sometimes anaeka na vitunguu kidogo.
Be.
Kuongeza mbwembwe.
Kuongeza mbwembwe kabisa.
Uhondo!
Bwana we.
Hatari.
Mambo mazito.
Kwa hiyo kwako kifurushi kina faida nyingi sana.
Kiufupi, ukizungumzia kifurushi, kifurushi kina faida nyingi sana. Kwa hiyo yani kila mtu anapokula kifurushi ana faida anacho, ndio maana anatumia. Kwa mimi faida zangu ni kama hizo nilizoeleza na nahisi wote mmezisikia.
Sawa sawa. Ni kweli.
Tumekubali.
Katupa maneno.
Maneno umeyatupa.
Muuzaji naye anatoa meno tu hapo. Unajua hamna kitu kizuri kama uuze kitu alafu upewe sifa na mnunuaji.
Uhondo!
Na hicho kifurushi cha pili kinaondoka.
Kasema anakula kwa siku 6.
Sita.
Amesema anakula kwa siku 6.
Sita.
Kwa hilo nampa pongezi yake. Kaka umeweza.
Tuna mama yetu hapa, yeye ameona sikukuu nyingi, ameona miaka mingi. Mama, kwa umri wako uliokuwa nao, umesikia sifa alizozisema?
Nimezisikia.
Ehe. Unaongezea nini hapo? Unajazia nyama gani?
Mimi kwa sababu situmii, yeye ndo anayetumia. Kwa hiyo ameshamaliza kila kitu.
Kwenye ujana wako kuna wale vijana wenzi zako. Na huyu ni kijana wa sasa hivi.
Mimi sijui kama walikuwa wanakula, tulikuwa tunakutana tu.
Enzi hizo.
Sijui.
Sasa kakaangu, unawashauri nini ambao hawali vifurushi?
Mimi ninavyoshauri vijana wenzangu kama wanavyoniona, ukitumia kifurushi kwanza unakuwa kijana shupavu,
Ndio.
Be.
na kifurushi kina vifunguo vingi sana.
Anapoongea kwa mbwembwe umeona ukitumia kifurushi.
Ukitumia unakuwa kijana shupavu.
Kijana shupavu.
Na kifurushi kama unavyoona kuna karoti hizi hapa, wenyewe zinasafisha figo, macho, kuna mihogo inaongeza protini, kuna karanga inaongeza virutubisho vingi sana.
Be. Be.
Ndio maana uko soft.
Yaani huyu bwana ameongea kitaalamu.
Ndio maana uko soft.
Bwana anaelekea anavijua vizuri kwa undani hivi vitu.
Ana rangi moja.
Kabisa, kabisa.
Maanake kuna wale watoto wa mjini wa sasa hivi wenyewe wasichana wanaweza kukwambia, bwana wewe usinibabaishe, mambo yako wenyewe ukiyatoa mepesi kama tishu.
Mimi bwana, mimi mambo yangu ni mazito sana. Naga masiara na mambo hayo.
Uhondo!
Jamani, bado tuko Kawe, tumeongea na bwana dereva, sasa hivi tunaongea na abiria wa basi hili. Tunataka tujue vifurushi naye vinamsaidia kitu gani, lakini kabla ya kujua, bwana mkubwa unaitwa nani?
Mimi naitwa Yahaya Moto wa Pumba Bwato.
Mkazi wa wapi?
Hebu rudia tena.
Yahaya Moto wa Pumba Bwato.
Moto wa Pumba Bwato.
Bwato. Mkazi wa wapi?
Wa Kawe hapa hapa.
Mkazi wa Kawe hapa hapa. Bwana mkubwa, hivi vitu unavifahamu?
Ya hivi tunaifahamu.
Vifurushi eh?
Ndio naifahamu.
Hivi vinasaidia nini katika mwili wa mwanadamu hasa mwanaume?
Hivi vinasaidia vitu vingi kwa mwanaume, hasa katika issues zile za watu wazima. Kwa sababu kwa zamani hizi wazee wetu walikuwa wanatumia, unakuta mama akitoka shamba anafika na maandali ya baba. Kama sasa hivi mfungo la mwezi wa Ramadhani kabla hajamaliza ashamaliza kufuturu, lazima ale na hii kitu. Ila huku mjini wanaita kifurushi. Sisi kule kwetu inaitwa, ilikuwa wanaandaliwa wazee kwa ajili ya vitu vya watu wazima vile.
Mapicha ya kutisha.
Mapicha ya kutisha.
Uhondo!
Kwa picha la kutisha hilo.
Hatari sana.
Picha ya kutisha hii. Hii balaa hii.
Kwa hiyo kumbe umejifunza kutokea kwa wazee wetu.
Hata alikasusi haingii hapa.
Alikasusu.
Bwana we.
Haingii hapa. Alikasusi sijui mchuzi wa pweza. Hapa haifiki.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unamwona baba anaandaliwa.
Hii kitu yenyewe asili kabisa. Baba alikuwa anaandaliwa miogo, anaandaliwa karanga, anawekewa pale mzigo anakula afu kwa ajili ya shughuli ya usiku.
Sasa nawe umekuwa mtu mzima, nawe una kwako sasa.
Ya mwenyewe natumia japo Sio mara kwa mara kwa sababu nina uwezo huo.
Be?
Zinajizalisha zenyewe.
Bado nguvu hazijapungua.
Nguvu bado zipo.
Nguvu una zake sikubusi una boost.
Na boost siku moja moja natumia fresh.
Sasa kwa maana hiyo kumbe wenye kutumia vifurushi nguvu zinakuwa zimepungua. Maana mnatutia mashaka kidogo.
Zina wengine wanatengeneza kama chakula, yaani inakuwa kama balance diet yake.
Protein, diet.
Yaani ongeza protein ama mambo mengi, kwa sababu hizi ni karanga, hizi ni miogo na nini. Sasa hivi wameboresha zaidi, wamekepa mpaka na nazi. Kwa hiyo wanaboresha zaidi kwa sababu wao sio wafanya biashara. Ili mteja ununue lazima uboreshe kitu kiwe kitu kizuri.
Ukimwona mwanamke kama huyu yuko mtaani, amebeba karanga zake, miogo, anachakarika kama hivi. Neno moja kwake na vipi kwa wanawake ambao wamebweteka tu, yani wanaidharau hii kazi.
Nafikiri faida ya kazi hii anaijua ambaye anatembeza, lakini cha kwanza ni kupa hongera na kujitoa kufanya kazi hii. Watu wengi wanaidharau, lakini kwa upande wake inamuingizia kipato. Otherwise huenda akawa na familia. Kwa hiyo kupitia hii kazi anaishi kupitia hii kazi na anaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo usidharau kazi ya mtu.
Kuna wanaume wengine wakiona mama kama utasikia pis pis. Wewe mara kamshika ungo lake la mwili, mara kamwambia maneno mazito, mwingine amlipi hata pesa kwa sababu kazi yake inaonekana ni ya kupambana na ya kuchakarika.
Yeah.
Unawaambiaje wanaume kama hao?
Kwanza sio tabia nzuri, lakini biashara yote lazima iwe na changamoto. Yeah, kwa sababu ni mwanamke ni mzuri pia. Kwa hiyo kila
Wewe. Namba imetoka, namba imetoka.
Diana.
mmoja anatamani kuwa na yeye kwa sababu ya upambanaji wake. Wengine wanaweza kuwa wanavutiwa na kazi hata achana na yeye. Wengine wanavutiwa na yeye kuliko nini? Kuliko kazi. Kwa hiyo inategemea na yeye huyo mtu ameingia katika mazingira gani kwa huyo.
Kazi. Kwa hiyo kila kazi ina changamoto yake.
Ina changamoto yake pia.
Sawa kakaangu. Una mke?
Natarajia kuoa inshallah.
Watoto?
Mashallah.
Bado.
Tangu umeanza kula hivi vifurushi, tugee faida zake ambao umesema hauli sana, lakini unatakiwa utuambie kwa siku unakula vifurushi vingapi na faida zake.
Naam. Hivyo mara nyingi huwa nikikutana navyo njiani ndo huwa nanunua. Pale ninapokutana navyo nanunua, lakini faida yake kwanza kuna protein humu, kuna hii carbohydrate kwa wasomi,
Be? Be?
mambo ya wasomi leo.
Abiria.
Uhondo!
Mambo ya wasomi
Wacha.
Abiria wetu naye yuko vizuri.
haya. Mambo ya wasomi sasa tunaingia kwenye wasomi. Wana mambo mengi sana kwenye hivi vitu, ila ina faida nyingi. Kifupi ina faida nyingi kwa sababu wanaotumia wenyewe wanaisifia. Yeah.
Sawa.
Bwana, sisi tunashukuru bwana.
Asante sana.
Unawashauri nini wanaume wenzako ambao wakifika usiku wa manane kila anavyoamshwa anajifanya ana usingizi, anahangaika, akikatika show, akikubali show katika show zake, akitaka kutema basi anatema vitu vyepesi.
Wanahangaika.
Unamshauri nini kuhusiana na vifurushi?
Apambane kutumia hii hapa. Apambane sana. Unajua watu wa Dar es Salaam tunadharau sana vitu vya asili.
Ndio.
Lakini vina faida kubwa sana hivi. Ndio maana wazee wetu unakuta mpaka na miaka 40, 60 bado anapeleka moto wa kutosha.
70 Be?
Umeelewa? Babangu mimi ana wake wanne.
Mpaka leo.
Mpaka leo yupo nao. Na mamangu mdogo na mtoto mdogo. So I imagine.
Ona kazi.
Lazima ulisi, utalisi wewe.
Umeona? Inshallah.
Lakini sasa hivi wavulana sasa hivi jamani, sabanini, sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya, kaka zetu wa sasa hivi wengi hawawezi kumiliki wake wanne, wake watano.
Wewe mmoja tu hoi.
Gari yako na Chalize imezimika.
Kwa sababu tumepoteza asili.
Kwanza uwe mmoja. Hapana, hamna maisha magumu.
Tumepoteza asili. Kwa hiyo mtu yuko lazi ache kununua kifurushi akanunua chips za Bukujelo. Hiyo nao changamoto.
Au umeona mambo
Asili.
Kwa hiyo tujitahidi jamani kula nini?
hayo.
Kifurushi.
Protini.
Mama piga kazi.
Kula kifurushi.
Nichukue?
Chukua kifurushi.
Mimi nimefunga, ila nitakula baadaye.
Sasa hizi tumefunga kakangu.
Utakula baadaye.
Utakula baadaye, mpe viwili.
Mpe hata viwili, mpe.
Kifurushi.
Mpe na karanga moja.
Mpe na karanga.
Na karanga moja. Hii shughuli ya baadaye.
Umeona kazi hiyo?
Ila baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa tupo kwenye mfungo.
Sasa hapo kila kifurushi kimoja cha kibeba kakangu, tunakuombea dua kundi la Uhondo uende ukapate
Naam.
Watoto
mapacha.
Inshallah, inshallah.
mapacha wawili hao.
Show leo usiku upate mapacha.
Inshallah, inshallah.
Uhondo! Timu Uhondo jamani, bado tupo Kawe. Sasa hivi tumekutana na mwanamke mwenzetu, mwanamke wa shoka, mpambanaji. Na hapa bwana, shoga kwanza unaitwa nani?
Naitwa Tabia Saidi Mdachi.
Tabia Saidi Mdachi. Unashughulika na nini hapa Kawe?
Na mama lishe na vinywaji.
Mama lishe na vinywaji. Ehe, unaona vitu hivi, unaona mizigo kwanza hii?
Nimeiona shoga yangu.
Ehe, ukiwa kama mwanamke, maandalizi kwa mume wako anakula hivi vitu?
Mume wangu hivi hawezi kula kwa sababu nampikia ugali, nampikia wali, nampikia maharage hivi siku moja moja sana ndo natumia.
Ha? Eh?
Uhondo! Kwa hiyo akitumia hivyo
Sasa kwani ukimpikia hivyo vitu ndugu yangu ndio hizi mbwembwe usiongezi?
Hivi yani siku moja moja sana mwenyewe napenda kuvitengeneza hivi.
Nyumbani huko.
Yaani hivi navitengeneza mwenyewe kwa biashara yangu hii.
Kwa hiyo umefanya biashara pia.
Nimeifanya biashara hii.
Kwa hiyo huku mama ntilie, huku unapiga vifurushi. Sasa ukiwa nyumbani, unajua kuna mwanamke mwenzako anakuangalia. Ukiwa nyumbani ni muda gani unamwandalia huyo bwana hivi vitu?
Hivi mchana mchana hivi.
Hivi mchana.
Mchana.
Jioni.
Jioni na mchana. Ili ikifika muda wa giza mambo hayo yashanoga.
Uhondo! Tofauti gani mume wako ukimtengenezea kifurushi, akitafuna kifurushi jioni, usiku mnakutana kwenye mapambano, kuna utofauti gani?
Hamna, yani hivi ni hamu tu unakula, yani kama hamu. Havina utofauti yoyote. Yani hivi, yani unakula tu yani Hamna chochote.
hakuna utofauti, yani huoni chochote.
Au mwanzo kakwambia yeye anapika ugali wa dona, kwa hiyo anaongezea. Ina maana vyakula vyake ni vya asili, asili anajazia. Kwa hiyo hapo tunatembea wanawake tuwabunifu kwenye kupika.
Yaani nakwambia kupika shoga yangu, kupika mama. So eti hivi mimi mwanamume ndo aje kula, hivi hakifai. Pika chakula chako, wali wako, ugali wako, mtengee mumeo hapo. Yaani hivi unampa kwa muda unaojisikia wewe, yani ukishamaliza shughuli zako, bwana nimekutengenezea kitu fulani mume wangu hivi hapa mezani, busti busti.
Hapo sasa kwenye kubusti.
Hapo kwenye
Ndio maana tunarudia tena swali. Yaani hapo kwenye kubusti hapo, ushambusti mbaba watoto umembusti jioni, usiku kuna utofauti gani? Maana kuna ngoja kwanza, kuna wengine wanasema kwamba unaweza mume wako ukiwa hujambusti bado kuna mazingira pale huyaelewi. Anaweza kama amefanya tu kama mtoto kapiga chafya. Alafu kuna baadaye ukishampa mzigo huo hapo, mzigo una nazi, una nini, una nini, mzigo unauonaje weupe wake kutoka pale au uzito wake?
Yaani hivi unakula kama kuchangamsha mwili tu mdomo. Hivi manyago.
Mimi huyu nimemuelewa. Yaani ni wale watu waliofundwa vitu vingine haviweki hadharani. Sio, umenielewa vizuri? Yaani hataki kuonyesha kila kitu kipo hadharani, lakini sisi wakubwa watu wazima
tumeshaelewa.
Tushamuelewa anaelekea wapi.
Anampikia vyakula vizito vizito.
Mambo mazito mazito.
Chakula anashiba, una ugali, mboga za majani, mnafu, kisamvu.
Tumepata mteja wa vifurushi jamani. Tumepata mteja wa vifurushi.
Tumepata mteja wa vifurushi.
Viwili.
Sio shida
Shoga, nyota yako inawaka.
Ba mkubwa, salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona una vifurushi viwili, sio shida zako.
Navyo havinitoshi.
Sawa.
Havinitoshi.
Uhondo!
Kwa hiyo kumbe ni kawaida yako kununua kila siku vifurushi.
Si kawaida yangu, nimeviona vimenivutia.
Kwa jina unaitwa nani babangu?
Mimi naitwa Suleiman Nadhir Mbaga, aka Cheda Boy.
Mwenyeji wa wapi?
Aka Cheda Boy. Ukiniona usiniogope.
Mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Kilimanjaro moja hiyo.
Moja hiyo.
Umekaa kipwani pwani.
Mbona umekaa kipwani pwani?
Kwani nimeishi nao.
Sawa. Kifurushi kina faida gani babangu?
Kifurushi kwanza kitamu sana. Kifurushi hichi ni kizuri mno.
Kinasaidia nini?
Kinasaidia kwanza nguvu mwilini. Kinakupa status.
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 Uhondo!
Kinakupa status.
Kinakuburudisha.
Una watoto?
Watoto ninao wengi na wengine ninao natembea nao.
Lakini kifurushi
Ngoja kwanza. Anasema hivi watoto wanao wengi na wengine anao anatembea Kikubwa umemuelewa?
Nao natembea nao.
Una mke?
Mke marehemu.
Kwa hiyo bado watoto unao.
Bado watoto ninao.
Unatafuta sehemu
ya kuwaweka. Kama ukitaka kuniwaweke kwako sawa.
Uhondo!
Lakini mimi nimezoea kusikia wenye kutumia vifurushi nguvu zao ni hafifu.
Sio nguvu zao ni hafifu. Vifurushi kwanza unasababisha hivi watu kutumia sana kwa wingi kutokana na kuongeza mambo yetu yale. Ili zitoke nzito nzito. Zitoke nyepesi. Wasoma waandika.
Anaandika.
Kwa hiyo zile nyepesi zinakuwa hazina kitu.
Zile stress, tunaita stress.
Ndio anatoa maji maji. Kila mizigo hiyo.
Mizigo hii? Futa.
Kwa siku unakula vingapi?
Hivi kwa siku nakulaga vinne.
Vinne.
Hapo nimepunguza sana.
Kwa sababu sasa hivi mke una.
Mke sina funa Ramadhani. Zile karibu mashuka yangu.
Kazi.
Umebahatika kupata watoto wangapi baba?
Mimi watoto wanne.
Na watoto wanne.
Wanne. Wa kike wawili, wa kiume wawili.
Mashallah. Na unategemea kuongeza maana umesema
nategemea kuongeza wengine wanne.
Wengine wanne.
Kwa hiyo hapo anao.
Nguvu anazo.
Sasa nguvu sina, njoo ujue nguvu ninazo.
Kwa hiyo wengine wanasemaga hivi, Mimi ni kifurushi nakula kama naburudika tu, lakini mimi nina nguvu zangu za asili.
Baadhi ya wanaume kifurushi kama kifurushi, wengine wanalia kama starehe.
Ndio.
Wengine wanalia kama kuongeza nguvu.
Na kweli kinaongeza nguvu?
Hapo sawa.
Mimi kiungo wangu akiongeza nguvu, maana nguvu zangu ninazo.
Una nguvu bado.
Nina nguvu mama.
Ng'ombe azeeki maini.
Twendeni watatu muone.
Be? Na sisi tena.
Siandike na mate.
Uhondo!
Uhondo!
Sisi watatu wote.
Kwa hiyo una uwezo wa kuoa wake watatu kwa sababu nguvu unazo.
Mama na watoto wake.
Ninazo. Ndio.
Wapo watu watatu unaweza ukatuchukua shwa.
Na wamudu wote.
Bwana.
Maana hamna kigeni kwangu kwa nyie.
Makubwa.
Kuna mwanamke sasa hivi.
Kipotabo, nene, wastani, size zangu.
Wote unaruka nao.
Wote naruka nao.
Sio shida zako.
Kuna mwanamke sasa hivi anakuangalia, anakutazama sasa hivi.
Huyu hapa sio mwingine.
Be?
Huyu. Anatamani kujua Anatamani kujua.
Anatamani awepo nami.
Anasema hivi, kuna mwanamke sasa anatazama, kwenye runinga anakuangalia.
Ndio.
Anatamani kujua wake watatu ukiongeza vifurushi, juhudi gani zaidi unaifanya kwa malezi ya huyo mwanamke? Wewe baba mpambanaje, eh?
Kwa ajili ya huyo mwanamke, mazoezi kwa wingi sana.
Mazoezi.
Na vifurushi hivi, burudani, starehe unaipata.
Be? Be?
Sio paka eti useme jogoo apigwe jeki. Hakuna jogoo kupigwa jeki.
Kwa kumbe mazoezi nayo yana nguvu zake.
Kumbe naye mazoezi yanasaidia.
Kinachosababisha kwa wanaume wengi stress, mawazo, kuvurugwa na wanawake. Na unakuta jogoo wiki vizuri.
Baba kayatupa maneno.
Lakini alishababi kama mimi, hamna cha nini wala nini.
Maneno anayatupa. Maana wanasemaga wenyewe, ukiingia, maana sasa wavulana sasa hivi na wasichana wao, wakianza tena washagombana hapo kwenye mapenzi.
Twende kazi.
Huna lolote. Kwanza mzigo wako wenyewe unatoka mwepesi, kiuno kigumu, yani nini kimoja tu mipovu kibao.
Kigumu. Umeniletea povu mimi. Povu kibao.
Kumbe yale yanakuwaga mawazo.
Mawazo, stress, ashavurugwa huko.
Anatoa mapovu, ana njaa.
Kwa hiyo hata nguvu ya ile kitu hana.
Hana.
Kwa hiyo sisi wanawake tuwape nini ama tuongee na nini maneno mazuri msio na hayo mawazo?
Yaani nyie mnataka kuja mwanaume muhendo vizuri katoka kazini, muhendo mmeo. Muhendo vizuri. Hata atakuwa na hamu na wewe na ile bashasha atakuwa na kwako na wewe.
Ni kweli.
Sasa mwanaume amerudi. Chakula kile pale. Kama itakuwa na hamu na wewe.
Hapana.
Hakuna.
Umeatupa maneno.
Miendo vizuri.
Umeatupa leo.
Kwa tuwajali.
Unijali. Yaani mimi mwanaume anatoka kama mtoto kwako, unamlea.
Be?
Ambaye
Unawashauri nini?
Au mnaleana, au mnaleana.
sijakuita, unamlea mwanaume kama unavyomlea mtoto.
Unawashauri nini vijana wa sasa hivi?
Vijana sasa hivi wasipende kula chips kwa wingi.
Chips mayai.
Ewa.
Chips mayai nazo zinaharibu, zinapunguza nguvu. Mazoezi kwa wingi.
Na ugali wa dona.
Na ugali wa dona na maji kwa wingi kunywa.
Be?
Matunda kama unakula. So matunda mpaka andiko na daktari kula matunda.
Matunda wananunulia wanawake wao wenyewe hawali.
Wao hawali matunda.
Umeona kazi?
Lakini wifi yetu tunatarajia anakuja ukamlilie hivyo vitu.
Wifi yenu hata.
Wifi.
Wifi kutungoja Ramadhani iishe kwanza. Atakuja. Na nitakuja naye kwenu.
Mashallah.
Kwa hiyo tayari wifi kashapatikana.
Asante.
Yupo.
Wifi tunaye
Na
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 tunatamba
tunatamba
tunatamba naye.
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 Ah.
Kisia la Matari kimeona heka heka za mtaani.
Tumeziona mama.
Mmeona mababa wanavyonyang'anyia vifurushi.
Hatari.
Mmesikia majibu yao. Ina maana vinawasaidia eh? Au nyewe
Vinasaidia vile.
Balaa.
mmelionaje hilo?
Unajua bwana, wanaume wana vitu vyao. Unaweza ukaona kitu hiki mimi ni kila hata faida. Kumbe faida anaijua. Wewe si umemwona yule mwingine mweusi alivyokuwa anaongea kwa mbwembwe?
Jua yeye.
Anajua faida yake.
Unajua maana kama mwanzo alikuwa anatoa vitu vyepesi vyepesi, sasa hivi anavitoa vitu
Vitu
Be?
vizito.
vizito.
Uhondo.
Mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kingine juma lijalo. Nyuma ya kamera nilikuwa na vijana wangu Sparo, Sam. Mimi naitwa Mama JJ, lakini sikuwa peke yangu.
Kisia Shabani.
MC Mama Tariki, maiki moja swaga tofauti.
Bye bye.